Na kitabu cha nabii Yeremia, Yeremia 1 anzia mstari wa 10.
Nitasoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wake wa 10. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa,
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza,
na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
ili kujenga na kupanda.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Ndiyo kamjia tena kusemaje? Yeremia, waona nini?
Nikasema, naona ufito wa mlozi.
Kasemaje?
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu
Akasemaje? Umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili afanye nini?
ili nilitimize. Nilitimize. Alitimize.
Analiangalia. Yaani neno la Mungu likishashuka,
Yes.
akishalitamka, haiishii hapo, anaanza kuliangalia ili kusudi apate kulitimiza.
Amina. Amina. Amina.
Halitamki tu afu ikaishia hapo, anaendelea kulifuatilia.
Amen.
Kama akisema kwamba utapandishwa cheo, Mungu huwa analiangalia hilo neno
Amen.
Amina.
siku baada ya siku, harudi nyuma, hachelewi wala hawai, bali neno lake analiangalia kwa kusudi la kulitimiza.
Amina. Amen. Achelewa. Ndio. Amina.
Lakini yupo adui anayepambana na hilo neno.
Yes. Amina.
Wewe umetamkiwa maneno mengi na manabii na watumishi katika maombi, au pengine katika ndoto zako Mungu amekutokea, Roho Mtakatifu amesema na wewe, amekujaza neno.
Amina. Amen. Yes. Amina. Ndio.
Hilo neno ujue Mungu analiangalia kwamba alitimize.
Amina. Yes.
Sema neno la Mungu litatimia katika maisha yangu, katika familia yangu. Yeyote anayepambana na neno la Mungu kwenye maisha yangu aachie, atoke, aende kwa jina la Yesu Kristo. Mungu.